Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, mahala popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Machifu na manaibu machifu, ukipenda machifu na wasaidizi wa machifu, kwa lugha ya Kimombo chiefs and assistant chiefs, walisusia kumpigia Rais William Ruto makofi na hata kuitikia chochote kile ambacho alikuwa anazungumza Ikulu siku ya Jumanne tarehe 4 mwezi huu wa Agasti mwaka 2026. Je, ni kipi ambacho Rais William Ruto alikuwa anakifanya Ikulu? Leo Rais William Ruto aliwaita village elders wote Kenya nzima, ukipenda wazee wa vijiji, akawapeleka Ikulu. Lengo la Rais William Ruto ni kuambia kwamba waende pale mashinani wampigie kampeni, kwa sababu najua village elders wao ndio wataweza hata kupita kwa kile kijiji, wataenda kwa Ezra waseme kwamba uzuri wa William Ruto ndio huu, uzuri wa William Ruto ndio huu, tunaomba muweze kumuunga mkono. Sasa William Ruto akawaita. President Ruto aliweza kuwapea ahadi village elders. Kumbuka kwamba hawa village elders waliandamana na machifu pamoja na wasaidizi wa machifu kuelekea Ikulu. Kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa anaahidi hawa village elders, ukipenda wazee wa vijiji nyumba kumi, alipokuwa anawaahidi mapochopocho, wale wazee wa vijiji walikuwa wanapiga makofi wakishangilia, lakini machifu na manaibu chifu waliangalia Rais William Ruto hivi wakacheka. Hawakumpigia Rais William Ruto makofi, hawakuitikia kile ambacho Rais William Ruto alikuwa anasema. William Ruto aliahidi kwamba wazee wa vijiji, village elders, watapewa 3000 every month. Kuongezea na hapo, William Ruto akawaahidi kwamba atawanunulia simu ili wazee hawa wa vijiji waweze kuandikisha ripoti vizuri. Kutoka hapo, Rais William Ruto akawaahidi kwamba hawa wazee wa nyumba kumi, sijui ni wazee wa nyumba kumi au wazee wa vijiji, wataandikishwa kwa mpango wa SHA. Serikali itawalipia hawa wazee wa vijiji pamoja na wake zao na watoto zao, wataingia kwenye hiyo SHA, serikali itawagharamia. Wakapiga makofi bana. Lakini machifu na wasaidizi wa machifu walikuwa wanaangalia, hakuna kitu ambacho walikuwa wanafanya. They were not clapping, they were not celebrating, they refused to do that. Kindly watch this video.
Tumekubaliana na nyinyi ya kwamba kuanzia leo village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. Jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba kila village elder, na mimi nimewaitisha wale viongozi wengine wakuwe hapa ndio wawasikize kwa makini. Kiongozi wa wengi katika bunge yuko hapa, Bwana Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Wao ndio wanapitisha pesa nikipeleka mapendekezo kule bunge. Chairman wa Security Committee Bwana Gabriel Tongoyo yuko hapa. Chairperson wa committee ya Senate Mama Fatuma Dulo yuko hapa. Wote hawa pamoja na wabunge na kamati zao wamefika hapa, na pia waziri wa pesa Yuko hapa Bwana Mbadi. Sasa hawa viongozi wanaotushughulikia wanaamka na wananchi, wanalala na wananchi, wanaelewa vile mambo yanavyoendelea. Waziri Bwana Murkomen yuko hapa na umesikiza hawa viongozi vile wamesema. Hawa viongozi sasa turudi bunge, twende tufanye mambo mengine matatu. Ya kwanza, Bwana Mbadi, uende sasa utafute pesa katika budget ambayo tutatengeneza mwezi wa 11, 12, tuwawekee hawa watu pesa walipiwe SHA. Kila village elder, yeye, mke wake ama bibi yake ama bwana yake na watoto wao wawekwe katika mpango ya SHA. Wawekwe katika mpango ya SHA ili tukimaliza hiyo budget, ili kuanzia tarehe 1 Januari hawa wote wawe ndani ya SHA na waendelee na maisha yao. Jambo la pili, wameniuliza ya kwamba hawa wazee hata ingawaje umri ni huo, lakini dijitali pia wanaelewa. Sasa pia muwaongezee pesa kidogo kwa budget, kila mmoja wao tumnunulie simu ile ya sawasawa. Si ndio? Mumesema yani nasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mumeniambia ya kwamba mnataka simu ambayo mnaweza kupiga picha mambo ikiendelea vizuri, mnatuma mpaka na picha. Kama kuna watu wanasumbua wengine na disco matanga, mnapiga picha vile Mama Kazo amesema. Na mimi, nyinyi mmenishangaza sana. Nyinyi mmenishangaza sana.
Yaani Rais William Ruto amesema kwamba atawanunulia simu kila mmoja. Kutoka hapo atawaandikisha kwa mpango wa SHA, serikali walipie, kisha wapee 3000 each every month. Na wazee hawa wamecheka, wamefurahi, wamepiga makofi, wameona kwamba sasa William Ruto ataenda kutekeleza hayo. I'm even told hawa wazee, mtazamaji wangu, they have been singing Ruto anaweza, hakuna wa kufanana na yeye. But they do not know who is William Ruto. William Ruto is after their votes na anataka hawa village elders waende kumpigia kampeni pale vijijini. Lakini umejiuliza, je, ni kwa nini machifu na manaibu chifu ambao walikuwa wameandamana na hawa wazee wa vijiji kuelekea Ikulu hawakukuwa wanashangilia kipindi ambapo Rais William Ruto alipokuwa anazungumza? Unataka kujua ni kwa nini? William Ruto Disemba tarehe 2 mwaka 2025 aliahidi machifu kwamba atawapea free tablets in 6 months time.
Now, no chief has received a tablet. It has been 9 months since William Ruto gave that promise.
Kila chief in the next 6 months atakuwa na tablet. Eh? Ya kufile report on a digital platform, ya kufile report kusema hii incident ilifanyika hapa, hii ilifanyika hapa, tulifanya hivi, tulifanya hivi, ilienda namna hii, so that we can have a national database and we can increase our response time, our response strategy. Nyinyi mnanielewa?
Nina imani umeweza kujua ni kwa nini sasa hawa machifu na manaibu chifu hawakukuwa wanataka kupiga makofi, hawakukuwa wanataka kumshangilia Rais William Ruto pale Ikulu. Kwa nini? They know President Ruto as a professional liar. A professional liar. You know, we have a liar and we have a professional liar. A professional liar ni yule mwenye anaahidi kwamba chini ya kiwango fulani cha miezi nitafanya au kiwango fulani cha miaka nitafanya, lakini anasusia kufanya. That's a professional liar. Ruto aliahidi kwamba chini ya miezi 6, na alizungumza hilo mwaka uliopita Disemba 2. Machifu wakasema kwamba kwa sababu sasa hivi kuna shughuli ya kumaliza mwaka, wacha tusubiri kuanzia mwezi wa pili. Hiyo ingemaanisha kufika mwezi wa 6 au 7, Rais William Ruto angekuwa amepea kila chifu tableti ambayo alikuwa amezungumza. Hao machifu hawajaweza kupata tableti. President Ruto amesonga mbele, amepeana ahadi kuelekea kwa village elders, ukipenda wazee wa vijiji, kwamba atawanunulia simu ya smartphone ili kipindi ambapo watakuwa na ripoti matukio wanayaripoti kupitia kwa mitandao haraka sana. Who does not know President Ruto as a liar? Tusemezane tu kweli. Who doesn't know President Ruto as a liar? Ukitaka kujua hilo, ukifikiri ni mzaa, ulizia mama mboga, ulizia vijana wa bodaboda. Waliahidiwa kwamba hii serikali itajumulisha mama mboga, itajumulisha vijana wa bodaboda kwenye kamati ya mawaziri. Nitaka uniambie kwenye kamati ya mawaziri, mama mboga ni yupi? Kijana wa bodaboda ni yupi? Je, kijana wa bodaboda ni Murkomen? Je, kijana wa bodaboda ni Aden Duale? Je, mama mboga ni Rebecca Miano? Hapana. Hapo ndipo unapata kwamba wananchi wanasema kwamba Ruto is a professional liar. That is the reason as to why hawa machifu walikuwa wanasusia kumpigia Rais William Ruto makofi alipokuwa anazungumza. Rais Ruto alitangaza kwamba kuna hii Nithi Bridge ataiunda chini ya miezi 6. Ameunda? Hakuna. Rais Ruto akaahidi kwamba ataunda ajira milioni 4 kwa kila mwaka kwa vijana. Ameunda? Hakuna. Rais Ruto akasema kwamba atapeana Hustler Fund. Hiyo Hustler Fund wa Kenya watarudisha. Si mnaitishwa mrudishe? So hawa wazee wa vijiji wenye walikuwa wanapiga makofi, hole wao. Mtasubiri, mtasubiri, mkitaka kujua au mkitaka kupata sababu mbona hawa machifu na manaibu chifu hawako wanapiga makofi, basi umepata jawabu. Rais William Ruto aliwaahidi tableti, hakuwapea. Hao ni machifu, haujakuja upande wa wananchi. Wananchi aliahidi atateremsha ushuru, akapandisha. Ataunda uchumi, uchumi umeharibika jamani. Unaweza ukapea advice gani hawa wazee wa nyumba kumi au hawa wazee wa vijiji? Tafadhali ninaomba uweze kuwashauri wanapoenda Elekea nyumbani. Maybe they might be watching Ezra here. Wanaweza wakawa wanatazama Ezra huku. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana.